Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nina furaha kubwa kuungana na mashehe zangu wa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, kutoka nchi ya Kenya, katika kufikisha neno hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwa moja bila kupoteza muda nitaingia katika mada, na mada yangu kama ilivyotangulizwa kusemwa ni umuhimu wa tauhidi katika maisha ya Muislamu, ahamiyatu tauhid fi hayati almuslim, umuhimu wa tauhidi katika maisha ya mwanadamu. Na mada hii mara nyingi husahaulika, lakini ndiyo mada mama, kwa sababu la mwanadamu kaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kawekwa katika ardhi hii, lengo kuu ni kuja kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na binadamu isipokuwa waje waniabudu, waje wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mada hii imewekwa pia kwa malengo maalumu, kwa sababu hadhara hii ni kongamano la wanawake, la wamama, na wamama wengi hatusemi kwamba wao labda ndo watakuwa mara nyingi wanaghafilika na kuingia katika masala ya shirki, la, bali wanaume wapo, ila aktharia kubwa katika wanawake kwa kitu kidogo huenda ukajikuta umeangukia katika shirki. Na kwa sababu hiyo ikawa imepewa kipaumbele mada hii katika siku yetu ya leo, katika malezi, katika mada zitakazokuwepo za malezi, ikawa mada hii ni ya kwanza. Lakini sio hivyo tu, ikiwa utaishi katika misingi ambayo ni ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukakaa nje na tauhidi, ukawa si muwahid, ukawa si mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, hata mada zingine zote pia zitakazofuatilia hizo hazitokufaa wewe, kwa sababu uko nje na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yangu kama nilivyotanguliza kusema ni at-tauhid, la ilaha illa Allah. Neno hili kalimatu tauhid, kalimatul Islam, ambalo ni neno la Uislamu. Uislamu umesimama katika neno hili la la ilaha illa Allah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini neno hili tauhid kwamba lenyewe pia ni miftahu daris salam, ndiyo funguo ya nyumba ya amani, kalimatu la ilaha illa Allah. Lakini pia neno hilo ni bara'atun minashirk, ndiyo neno ambalo linakuengua na kukuweka mbali wewe na shirki. Utakapokuwa umelitamka neno hili ukakiri kwa moyo na ukalitamka kwa ulimi, basi litakuwa limekuweka mbali na shirki. Lakini pia neno hili ni najatu minan nar, ni neno ambalo atakayekuwa ni mwenye kushikamana na neno hili basi itakuwa ni sababu yeye kusalimika na kupata najat kutokana na moto wa jahannama, waliyadhu billah. Neno hili la la ilaha illa Allah maana yake al-imanu biwahdaniyati llahi azza wa jalla, ni kule kuwa na imani thabit ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kukiri kwamba uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba yeye ndiye mstahiki wa kuabudiwa na wala hakuna mwingine isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Al-imanu biwahdaniyati llahi azza wa jalla fi rububiyyatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, katika uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. La sharika lahu fi mulki, ya kwamba hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika katika ufalme wake, wa fi tadbirihi, katika kupangilia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye hana ushirika, wa annahu subhana, na ya kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala huwal mustahiqu lilibadati wahdah, ya kwamba yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama inavyofahamika siku zote, anna Allah azza wa jalla khalaqal khalqa, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaumba viumbe, binadamu na majini wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kuja kufanya ibada. Sio hivyo tu, Allah akawatumia mitume. Arsala Allah Subhanahu wa Ta'ala al-anbiyaa war-rusula min ajli at-tauhid. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatuma manabii na mitume kwa lengo la kuja kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Anbiya aya ya 25, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hatujapatapo kutuma kabla yako wewe Muhammad mtume yeyote yule ambaye tumemtuma kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa nuhi ilayhi, isipokuwa kwanza tulimpa wahai tukampa habari nabii huyo ama mtume huyo, annahu la ilaha illa ana fa'budun, ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, yani isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa'budun, kwa sababu hiyo basi niabuduni, kwamba muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo message iliyokuja nao manabii wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Dhariyat, kama nilivyotanguliza kusema, lengo la kuumbwa binadamu ni kuja kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuja kufanya ibada, kama anavyosema Ibn Abbas katika kufasiri kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, akasema illa, Ibn Abbas katika kufasiri aya hiyo akasema illa amartuhum ay yuwahiduni wa ya'buduni, isipokuwa nimewaamrisha hao waja wangu kwamba waniabudu na wanipwekeshe, kwamba kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na kutokumshirikisha na chochote. Ndugu zangu katika imani, na tutambue kwamba tauhid, neno hili alladhi tu'abbiru anhu kalimata la ilaha illa Allah, neno ambalo linaitolea tafsiri maana ya la ilaha illa Allah bimaaniha wa shurutiha, kwa maana yake pana na masharti yake, huwa awwal wa a'zamu wajibin ala al-ibad, kwamba neno hili la la ilaha illa Allah ndilo jambo la kwanza kabisa la wajib kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa awwalu ma nad'u an-nasa ilayhi, lakini pia neno hili la la ilaha illa Allah ndilo jambo la kwanza kabisa ambalo tunawalingania watu, ama kila atakayesimama kuwalingania watu katika neno hilo la la ilaha illa Allah, la kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukiri ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anasema ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qala, alipata kumwambia Muadh siku moja, ya Muadh, ewe Muadh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Muadh kwa kumwambia, ewe Muadh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad, je, wafahamu ni ipi haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Muadh akajibu kwamba kwa kusema Allahu wa rasuluhu a'lam. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamueleza Muadh kwa kumwambia haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, akasema ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, ni wao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuto kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ikatoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema, lamma ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Muadha, Mtume sallallahu alayhi wasallam zama alipomtuma Muadh bin Jabal kwenda katika sehemu za Yemen, Qala lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadhi wakati anatoka, akamwambia innaka taqdamu ala qaumin min ahli alkitab, hakika yako wewe Muadhi unatoka katika mji huu unaelekea katika hao watu walioko katika sehemu za Yemen. Jambo la kwanza utakapofika huko utambue kwanza hao ni katika ahlul kitab. Utakapofika katika mji huo, jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamwambia waamrishe uswali, wala hajawaambia waamrishe ufunge, watoe zaka, wafanye hili na lile, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadhi kuonyesha umuhimu wa neno hili la la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, miftahu saada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, utakapofika kwamba jambo la kwanza liwe faliyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala, liwe jambo la kwanza kuwafikishia hao ambao nimekuelekeza kwao, liwe ni kwamba wao wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fa idha arafu dhalik, watakapokuwa wameshalitambua hilo, fa akhbiruhum, kwa maana ya kwamba kulitambua ni kulikubali na kukiri na kulifanyia kazi, kutambua ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watakapokuwa wamekubaliana na neno hili la la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, basi waambie fa akhbiruhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin. Baada ya hapo ndipo wape habari ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha juu yao swala tano, fi yaumihim wa lailatihim, katika usiku wao na katika siku zao za mchana na kadhalika katika nyakati zao za usiku. Tauhidullahi azza wa jal, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, huwa a'dhamul ma'murat allati amara Allah biha. Jambo hili ni moja katika mambo makubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawaamrisha waja wake kwayo, kwamba walifanya neno hilo la kulikubali na kulifanyia kazi neno la la ilaha illa Allah. Lakini pia neno la tauhid ni neno ambalo jambo la kwanza ambalo muumini anatakiwa anze nalo, kama tulivyosema, linatakiwa ni kalimatu tauhid. Washirki billah huwa a'dhamul manhiyat. Upande wa pili, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo makubwa kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza kwayo waja wake. Faqala azza min qail, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hakika tumetuma katika kila umma, tumewatumia mjumbe, tumewatumia mtume. Lengo ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala akasema ani'budullah, ya kwamba muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tunarudi pale pale, lengo la kuumbwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada, na hata lengo la kushushwa vitabu ni kuja kuwafikishia waja wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha. Allah akasema tumetuma katika kila umma, tumewatumia nabii, ani'budullah, ya kwamba wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajitanibu taghut, lakini pia wajiepushe na mashayatin, wasiwe ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala as-Sa'di, akasema as-Sa'di, yukhbiru ta'ala anna hujjatahu, anaelezea Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hoja zake qamat ala jami'il umam, zimeshasimama kwa umam zote, kuonyesha umamu zilizotangulia zote walikuwa wakimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na hata mitume waliotumwa walitumwa lengo ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha katika ibada yeye peke yake na kutokumshirikisha. Wa annahu ma min ummatin mutaqaddimatin au mutaakhira, na ilivyo ni kwamba hakuna umma wowote ule sawa sawa wa zama zilizotangulia au katika zama zilizochelewa mpaka zama zetu hizi, illa wa ba'atha Allahu fiha rasula, isipokuwa tayari ummamu hizo walishatumiwa mitume na Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo akawa nabii wa mwisho, mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kulluhum muttafiquna ala da'watin wahida, na manabii wote hawa cheni yao yote ikawa wameafikiana na wamelingana katika da'wa moja, Wa dinin wahid, lakini pia wote wakawa na dini moja ambayo ni dini ya Uislamu. Wa huwa ibadatullahi wahda la sharika lah. Jambo ambalo wameafikiana manabii wote ilikuwa ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuto kumshirikisha na lolote. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Surat Al-An'am aya ya 151, qul ta'alu, sema ewe Muhammad, waambie hao waja wangu, njooni, atlu ma harrama rabbukum alaykum, njooni nikusomeni yale ambayo Mola wenu mlezi amekuharamishieni juu yenu. Njooni nikusomeni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaharamisha juu yenu. Na miongoni mwa hayo likawa jambo la kwanza, Allah akasema alla tushriku bihi shay'a, ya kwamba msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia ihsani wazazi wawili, ila akhir al-aya. Lakini pia tutambue kwamba at-tauhid huwa awwalu ma yusalu anhu al-abdu fi qabri. Neno hili la tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hili ndiyo neno la kwanza ambalo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ataulizwa kwalo katika kaburi lake. Imeelezewa katika hadithi ya Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni ndefu, tutakwenda tu katika mahallu shahid kulingana na muda. Wa fihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, katika hadithi ndefu hiyo inaelezea habari za kaburini ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kwa upande wa mu'min baada ya kuwa ameshawekwa katika kaburi lake, fatuadu ruhuhu, roho yake itarejeshwa pale atakapokuwa kwenye kaburi. Fatuadu ruhuhu fi jasadi, roho yake itarejeshwa katika kiwiliwili chake. Wayatihi malakani fayujlisanihi, watamwijilia malaika wawili, kisha watakuwa ni wenye kumkalisha mja huyo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari umeshakufa, ndugu zako Waislamu wamekuchukua, wamekustiri katika kaburi lako, na nyinyi nyote mnafahamu jinsi kaburi ilivyo. Ni mahali ambapo panatisha, lahadi yenyewe kiasi kwamba huwezi, yani size ya mwili wako, na wakati mwingine wanatumwa watu, nendeni na vipimo mkampime, sije likaonekana ni refu sana au ni pana sana. Ni mahali kiujumla panatisha, na kila mmoja atapita katika sehemu hiyo. Roho itakaporejeshwa na ukakalishwa, wale malaika wawili fayakulani lahu, watakuwa ni wenye kumwambia huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, man rabbuka, ni nani mola wako? Haya ni maswali ukiangalia kwa haraka haraka ni maswali labda ya chekechea huko raudha, lakini ndio maswali ya kaburini. Hahitaji uwe na degree ngapi, la, watoto chekechea ndio maswali wanaanza nayo hapa hivi. Lakini mal asafi shadid, wako wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huenda amewaruzuku kuishi katika maisha haya ya dunia miaka 30, 40, 50, mpaka anaondoka anaulizwa maswali haya hayajui, dunia imemshughulisha. Swali la kwanza ambalo atakaloulizwa, ni vizuri wakaandika haya kwa sababu kutakuwa na mtihani, sio mtihani wa hapa la, bali mtihani wa kaburini. Kwa hiyo lazima ujiandae na majibu pia yawe ni sahihi, sio kuyajibu tu, lakini pia kuyafanyia kazi. Uishi kwa mujibu wa majibu hayo, ili siku ya kiyama au utakapokuwa katika kaburi lako uweze, Allah atakupa tathbiti ya kuweza kuyajibu maswali haya. Wale malaika watamuuliza huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa swali la kwanza, man rabbuka, ni nani mola wako mlezi? Fayaqulu rabbi Allah. Hapa tunayemwongelea ni yule atakayekuwa ni mu'min, ama yule atakayekuwa si mu'min, aliishi hamjui Allah subhanahu wa ta'ala, aliishi katika maisha haya ya dunia kama mnyama. Sababu mnyama hajui la haki ni lipi, la batili ni lipi, lipi nifanye, lipi nisifanye. Sasa wako waje wa Allah subhanahu wa ta'ala wameishi katika maisha hayo, wao wamekuwa kama vile walivyokuwa wanyama. Swali la kwanza ataulizwa ni kuhusiana ni nani Mola wako? Fayaqulu rabbi Allah. Huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atasema Mola wangu mlezi mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama uliishi na maneno haya ukawa unayafanyia kazi na ukajua lengo la wewe kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawekwa katika ardhi hii ni kuja kumwabudu Allah na kumpwekesha na kuto kumshirikisha na lolote, basi tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki katika kujibu maswali haya. Yatakuwa ni mepesi kabisa kwa sababu uliishi nayo.
Kisha wale malaika watamuuliza kwa kumwambia, ma dinuk, ni ipi dini yako? Angalia, maswali yakionekana ni mepesi sana, lakini yatakuwa ni mazito mno siku ya Kiyama ikiwa hukuishi kwa mujibu wa maneno haya hapa duniani. Ma dinuk? Fayaqul, huyu bwana atakuwa ni mwenye kusema dini al-Islam, dini yangu mimi ni Uislamu, dini ambayo anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Manabii wote walikuja na vitabu vyao, walikuja na sheria zao. Alipotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini hii ya Uislamu, akawa ndo akhirul anbiya wal mursalin, bali Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kitabu alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni mu'jizatul kubra, na ndicho kitabu kitakachobakia milele ila an taquma saa. Kwa hiyo kitabu cha Qur'an kikawa kimefanya nasakh, kimefuta zile sheria za manabii waliotangulia. Kwa hiyo kitabu kinachotakiwa kufanyiwa kazi ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na dini ya Uislamu, dini ambayo hatokubali Allah subhanahu wa ta'ala dini nyingine isipokuwa dini ya Uislamu. Inna ad-dina 'inda Allah al-Islam. Tambueni ya kwamba dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Na katika aya nyingine Allah akasema, wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na yeyote yule atakayefuata dini isiyokuwa dini ya Uislamu, dini ambayo anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo atakuwa hatokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huko akhira atakuwa ni katika watu wenye kupata hasara. Fayaqulani lahu, hawa malaika miongoni mwa maswali ambao watamuuliza, la kwanza wamemuuliza man rabbuka, swali la pili wakamwambia ma dinuka, ni ipi dini yako, na swali la tatu, maswali ni matatu tu pale, hakuna mengine tena, matatu tu, lakini yatakuwa ni mazito sana kama nilivyosema, ikiwa hutoishi ukakubaliana na lengo la wewe kuumbwa. Nini lengo la kuumbwa? Uliumbwa ili uje ufanye nini katika maisha haya ya dunia? Fayaqulani lahu, kisha wale malaika watamwambia katika swali la tatu, ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, wasemaje kuhusiana na huyu bwana ambaye alitumilizwa kwenu nyinyi, yani bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fayaqul, huyu bwana atakuwa ni mwenye kujibu kwa kusema, huyu aliyetumilizwa kwetu sisi, yeye ama mimi namtambua kwamba yeye ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulani ma yudrik, wale malaika wataendelea watamuuliza, ni kipi kilichokujulisha wewe kulingana na haya majibu ambayo umeyajibu kwa usahihi kiasi hiki? Fayaqul, jibu lake atakuwa ni mwenye kusema qara'tu kitab Allah, nilisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sisi tunaishi hatuna habari na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tunaishi katika mazingira ambayo ikiwa tunasema kwamba Qur'an ndiyo katiba yetu, ndiyo desturi yetu, ndiyo mwenendo wetu, message iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kipi tufanye kipi tusifanye, sisi tumekitupilia mbali. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume sallallahu alaihi wasallama atakuwa ni mwenye kusema kwa kulalama, ewe Allah, hakika umma wangu wamekifanya kitabu chako, yani hii Qur'ani, ni sawa na kitu ambacho kimehamwa, ni sawa na jumba ambalo limehamwa. Ikatokea kuna jumba gofu pale, kila mmoja amehama, walevi, wavuta bangi na wengineo ndio wataingia kule. Lakini wewe Muislam ambaye umetumiwa kitabu hiki kitukufu ambacho ni hudan linnas, unakisoma Ramadhani mpaka Ramadhani, una mtihani mkubwa, na huenda siku ya kiyama au katika kaburi lako majibu haya yakawa ni mazito sana. Kuna baadhi ya watu wanaweza kusoma Qur'ani Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuna watu wanaweza kukaa akasoma Qur'ani baada ya miezi miwili, baada ya wiki, au wako wanaosoma tu Ijumaa mpaka Ijumaa kaishi na Suratul Kahf kana kwamba Qur'ani nzima ni Suratul Kahf peke yake. Huu ni mtihani mkubwa sana. Waislamu tunatakiwa tubadilike. Haya maisha tunakopita ni maisha ya kupita, lakini huko tunakokwenda ni pazito sana ikiwa hutokubaliana na yale ambayo amekuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiulizwa kipi kilichokujulisha kwa majibu haya uliyoyatoa, atasema qara'tu kitab Allah wa amantu bihi, mimi nilisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Majibu haya niliyapata kwa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, nilikisoma nikakiamini, Wasaddaqtu bihi, nikasadikisha yale yaliyoko ndani yake na nikayafanyia kazi. Fayunadi munadin minas sama, kisha atatangaza mtangazaji kutoka mbinguni, ataita mwenye kuita kutoka mbinguni kwa kusema an sadaqa abdi, kwamba amesema kweli mja wangu, yani mja wa Allah subhanahu wa ta'ala amesema kweli. Kisha Allah atasema fa afrishuhu minal janna, mja huyu kwa kuwa, na siku zote mnafahamu ya kwamba malipo, umeshampa mtu kazi ameifanya kiufanisi kama vile ulivyomwelekeza, jaiza lazima kwa vyovyote atakuwa ni mwenye kuipata. Allah subhanahu wa ta'ala atasema fa afrishuhu minal janna, huyu mtandikieni matandiko mazuri kabisa ya peponi. Wa albisuhu minal janna, lakini pia mvalisheni mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni mlango wa peponi. Fayaqulu rabbi aqimis saa, huyu mja kwa furaha aliyonayo atasema ewe Allah subhanahu wa ta'ala, simamisha kiyama hatta arja ila ahli wa mali. Huyu kwa yule ambaye ameishi katika maisha haya, haya ndiyo majibu atakayekuwa nayo. Upande wa pili akasema wa innal kafira, na yule kafiri ambaye hakukubaliana na kalimatu tauhid, neno la la ilaha illa Allah, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roho yake itakaporejeshwa katika kiwiliwili chake, wayatihi malakani fayujlisani, wale malaika wawili watamwijilia kisha watamkalisha kama vile ilivyokuwa katika yule bwana wa kwanza ambaye alikuwa ni mu'min. Fayaqulani lahu man rabbuka, maswali ni yale yale, uwe kafiri uwe muislam, maswali ni yale yale, ni matatu. Man rabbuka, ataulizwa kwamba Mola wako wewe ni nani? Fayaqulu ha ha. Na hii maneno haya ni kuonyesha kwamba hajui chochote, hana jawabu la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa na wanafunzi wako kwa muhula mzima umewafundisha, imefika siku ya mtihani, yeye ima hakuingia darasani kabisa, anategemea kwamba aje aingie siku ya mtihani. Wewe unafikiria ataandika nini zaidi ya kuandika madudu na hakuna kingine, ima akurudishie karatasi ikiwa nyeupe. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa yule ambaye hakuishi kwa misingi ya la ilaha illa Allah, jawabu lake litakuwa kwa kusema ha ha la adiri, sijui chochote. Na ndivyo ilivyo taban, hakutaka kujua alipokuwa katika maisha ya dunia, usitegemea atakuwa na majibu sahihi ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulani lahu, swali la pili watamuuliza kwa kumwambia ma dinuka, ni ipi dini yako? Fayaqulu ha ha la adri. Maskini ya Mungu, hata dini pia haijui. Ni wangapi katika Waislamu wanaishi kwa majina ya kwamba wao ni akina Fatima, ni akina Mariam, ni akina Asia, lakini maal asafi shadid hawajui chochote kuhusiana na dini yao. Mtihani mkubwa sana. Jibu lake litakuwa kwa kusema ha ha la adri. Swali la tatu, baada ya kuulizwa hilo kwa kuambia ma dinu, dini yako ni ipi, atasema la adri ha ha. Qal, kisha akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayunadi munadin minas sama, atalingania, ataita mlinganizi katika kutoka mbinguni kwa kusema afrishu lahu minan nar, waliyadhu billah, mtandikieni matandiko ya motoni. Wa albisuhu minan nar, lakini pia mvalisheni mavazi ya moto. Waftahu lahu baban ila nar, na mfungulieni mlango wa motoni. Ndugu zangu katika imani, hakuna Muislamu yeyote atakayeingia katika kaburi isipokuwa lazima maswali haya yatamuhusu. Lazima ataulizwa maswali haya kwa kuambiwa man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, wa hiya as'ilatun taduru hawla at-tauhid wal iman wal islam. Na maswali haya yote ni maswali ambayo yanajiri katika tauhid, katika iman pamoja na Uislamu. Ni maswali ambayo yanatakiwa kila Muislamu aweze kuyafahamu majibu yake, ili siku ya kiyama au atakapokuwa katika kaburi lake jawabu liweze kuwa ni sahihi. Kwa hiyo kwa Muislamu jawabu lake litakuwa ni jepesi, lakini kwa kafiri jawabu lake litakuwa ni zito sana. Lakini pia ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba kalima tauhid, neno hili la tauhid lina fadhila nyingi sana, bali lina matunda makubwa sana. Tauhidullahi azza wa jalla lahu al-kathiri wal-kathiri min al-fadail. Neno hili lina fadhila nyingi, lakini pia lina matunda makubwa sana katika maisha haya ya dunia na kesho akhera. Wa min dhalik, Na miongoni mwa fadhaili na matunda yanayopatikana kwa neno hili la tauhid, kwa yule atakayelikubali akamkubali Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akadumu kwa misingi ya neno hilo, akamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza ambalo analipata mja huyo atakayeishi hivi ni al-amnu wal amani fi dunya wal akhirah. Atapata amani katika maisha haya ya dunia na kesho akhira. Atakuwa na saada, ataishi katika maisha ya furaha hapa duniani na kesho akhira. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Katika Surat Al-An'am aya 82 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao wameamini, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ile imani tu kusema mimi namwamini Allah subhanahu wa ta'ala, la, bali imani lakini ipambwe na matendo, ikiwa ni ya kheri ambayo umeamrishwa uyafanye, na ikiwa ni ya shari uweze kukatazika nayo. Mujarradul imani hiyo haitotosheleza kwamba nimemwamini basi. Na ndio maana ukaona takriban aya zote zinazokuja iman wal amal, iman wal amal. Sio imani tu. Wako wengi sana sema mimi nimemwamini tu Allah, hakuna shida, hata nisiposwali, nisipofunga, nisipofanya hiki na kile, inanitosha tu kuwa mimi ni mu'min. La, lazima iman na matendo. Allah akasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa si wenye kuzichanganya imani zao na dhulma na shirki, ulaika lahumul amn, watu hao watakuwa na amani, wa hum muhtaduna, na hao watakuwa ni wenye kuongoka. Qala as-Sa'di, al-amnu min al-makhawif wal-adhabi wash-shaqa, kwamba amani inayokusudiwa hapa, kwanza hatokuwa na hofu katika moyo wake, katika maisha yake ya dunia. Kadhalika atakuwa na hana hofu na adhabu, kwa sababu tayari amesimama katika misingi ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walhidayatu ila siratil mustaqim, lakini pia huyu mja atakayeishi na kalimatu tauhid, huyu atakuwa amepata hidaya ya yeye kuongoka katika njia iliyonyooka. Fa in kanu lam yalbisu imanakum bidhulmin mutlaqan, ikiwa waja hawa wakawa hawajazichanganya imani zao na dhulma mutlaq, la bishirkin, si kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba imani zao hawajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali walimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala bimaasin, wakawa si watu wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hasala lahumul amnu tam, hawa watakuwa na amani iliyotimia, lakini pia watakuwa na hidayatu tamma, watakuwa na uongofu uliotimia. Wa in kanu lam yalbisu imanahum bishirki wahda, na ikiwa waja hawa hawakuchanganya imani zao na shirki peke yake, walakinnahum ya'maluna sayiat, ikawa kuna wakati wanateleza wanaingia kufanya machafu au mabaya, hasala lahum aslul hidayah, hawa watakuwa na ile asili ya hidayah, wa aslul amn wa in lam yahsul lahum kamalwa, ule ukamilifu wa hidayah watakuwa hawajaupata, lakini watakuwa tu ile asli ya hidayah wanayo. Lakini pia at-tauhidu shartun hamun min shuruti an-nasr, ili upate nusura yoyote katika maisha haya ya dunia ni wewe kushikamana na neno hili la tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah, kwa misingi yake na masharti yake na nguzo zake, ukawa ni mwenye kuyafanyia kazi maneno haya. Qala Allah ta'ala, ametueleza Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala, amewaahidi wale ambao wamemwamini katika nyinyi, wa amilu salihat, na wakawa ni wenye kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakajiepusha na yale aliyokataza. Allah akasema la yastakhlifannahum fil ard, hawa atawapa khilafa katika ardhi. La yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim, kama vile alivyowapa khilafa wale ambao waliokuwa kabla yao. Allah atawapa amani katika maisha haya. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atawamakinishia dini yao, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia kwao.
Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, na Allah anasema nitawabadilishia baada ya kuwa walikuwa na hofu katika nyoyo zao, kitakachotua katika nyoyo zao ni amani, watakuwa na amani. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, hawa watakuwa ni wenye kuniabudu mimi, yani wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawatomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia aya hii akasema waman kafara ba'da dhalik, na wale watakao kufuru baada ya hilo, faulaika humul fasiqun, basi watambue hakika hao ndio watu ambao ni mafasiki. Ahiba, neno hili la yushrikuna bi shay'an, wafasiri wakasema kwamba la yushrikuna fi ibadatihim, hawa watakuwa si wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, yani wao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ima kwa kuabudia masanamu na vinginevyo ambavyo vitakuwa si vyenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini neno at-tauhid huwa awwalu wa ahamu shartin fi qabuli al-a'mal, ni sharti kubwa la mja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ile matendo unayofanya ili yakubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwe na tauhid. Ikiwa huna tauhid, wewe matendo yako fanya utakavyofanya, hata ukajaza mbingu kwa matendo yaliyokuwa bora, ilhali kwamba huna iman, huna kalimatu tauhid, hakika wewe ni sawa na mtu anayejaza maji kwenye gunia. Ili matendo yako yakubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwe ni muwahhid. Ukiwa ni mushrik, matendo yako hayana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man huwa rasulullah, sote tunamjua. Waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, pamoja na kwamba amesamehewa dhambi zake, Allah anamwambia walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik, hakika umepewa wahi ewe Muhammad na wale waliokuwa kabla yako, ya kwamba la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa utakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, haijalishi wewe ni Muhammad, wewe ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yatakuwa hayana nafasi, yatakuwa yameruka patupu. Katika aya nyingine Allah akasema katika Surat Al-Kahf, sema ewe Muhammad, qul innama ana basharun mithlukum, hakika yangu mimi ni mjumbe, mimi ni kiumbe, ni binadamu mfano wenu. Yuha ilayya, tofauti iliyoko kati yangu mimi na nyinyi ni kwamba mimi napata wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa kwa manabii wengine, wao wahi wanaupata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innama ilahukum ilahun wahid, hakika Mola wenu ni Mola mmoja, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yule ambaye anayetarajia kukutana na Mola wake mlezi, kipi afanye ili afike salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan saliha, mja huyo anatakiwa atende amali zilizo njema, amali zenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala wasije wakawa ni wenye kumshirikisha Mola wao mlezi na yoyote yule. Maana yake ni kwamba Allah aabudiwe yeye peke yake, tumtui Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tulifanyie kazi kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Lakini pia miongoni mwa fadhila zinazopatikana na thamarat za mtu kuishi na kalimatu tauhid ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humthibitisha mja atakapokuwa katika kabri lake kuweza kujibu majibu yale, kama tulivyosema nyuma. Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwapa thabati, huwathibitishia neno hili wale walioamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo zao. Allah atawapa thabati ya kujibu majibu hayo au maswali hayo fil hayati dunya, katika maisha haya ya dunia, wa fil akhirah, lakini pia akhira watakuwa ni wenye kuishi kwa amani, kwa sababu waliishi kwa misingi ya maneno haya. Aya hii biittifaqi aimma wa ulama tafsir fi adhabi al-qabr, wakasema wameafikiana kwamba inahusiana na masala ya yale maswali Ya kaburini ama adhabu za kaburini. Walmuradu bitathbiti huwa, na kilichokusudiwa hapa kwamba ile thabati inayokusudiwa huwa inda suali fil qabri, ni pale utakapokuwa ni mwenye kuulizwa pale katika kaburi lako maswali yale ambayo tumetanguliza nyuma hapo, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki ya wewe kuyajibu maswali hayo. Na tauhidullah, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, min a'zami asbabil fawzi bi shafaati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni miongoni mwa sababu kubwa sana itakayekupelekea wewe kuweza kufaulu na kupata ile shafaa. Na sote tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kupata shafaa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu qal, Abu Huraira anasema kwamba siku moja, qultu ya Rasulallah, nilisema kumwambia ewe mtume wa Allah, man as'adu nnasi bishafa'atika yawma alqiyama, ni nani atakayepata bahati akatukuka katika watu kuweza kuipata shafaa yako siku ya Kiyama? Faqala alayhi salatu wasalam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, laqad dhanantu ya Aba Huraira alla yasalani an hadha alhaditha ahadun awwala mink, nilidhani kwamba hatokuwa mwingine yeyote yule ewe Abu Huraira akaniuliza kuhusiana na hadithi hii isipokuwa wewe. Min hirsika ala alhadithi, kutokana na ile pupa ulionayo katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza Abu Huraira akamwambia kwamba yule atakayepata shafaa, asadu nasi bishafaati, atakayetukuka na kuweza kupata bahati ya kuweza kupata shafaa yangu ile siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni yule atakayesema la ilaha illa Allah khalisan fi qalbi, tena neno hilo analisema kwa ikhlasi kabisa itokaye katika moyo wake au nafsihi au katika nafsi yake. Kwa kumalizia, neno tauhid, yaghfiru Allahu dhunub, kwa neno hili kalimatu tauhid inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukusamea wewe dhambi zako. Allah atakusamea ikiwa utaishi na kalimatu tauhid. Wayukaffiru sayiati, lakini sio hivyo tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukufutia makosa, madhambi. Katika hadithi al-Qudsi an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Allah, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, hakika yako wewe lau ungelinijilia na madhambi, makosa mfano wa kuweza wewe kuijaza ardhi, thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukanijilia na ilhali kuonyesha ya kwamba kuishi na neno hili ni sababu ya wewe kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na kisha kusamehewa dhambi zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kisha ukanijilia la tushrik bi shay'a, na ilhali ya kwamba hunishirikishi mimi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, basi nitakupa msamaha mfano hayo ambayo umeyafanya. Haijalishi umejaza ardhi kwa madhambi, basi Allah atakupa mfano wake katika msamaha. Ahiba, neno hili la tauhid, kwa kumalizia na aya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema kwamba innahu man yushrik billah, tambueni ya kwamba yule atakayekuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atambue faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Sote tunatamani na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie janna, lakini ikiwa hatutoishi na neno hili, basi tutambue ya kwamba janna tutaisikia tu. Allah anasema innahu man yushrik billah, hakika yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia juu yake, hatopata pepo. Wa ma'wahu jahannam au wa ma'wahu an-nar, na makazi yake yatakuwa ni motoni.
Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu watambua kwamba hawana wa kuweza kuwanusuru. Maneno haya tumeyaleta ili mimi na wewe tujipambe na sifa za maneno haya ama za neno hili kalimatu tauhid, tuishi, tuyakubali na tuyafanyie kazi kama vile tulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukiondoka katika maisha haya tuweze kuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka kufikia hapa niseme subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.